Naitwa Msiangi Andrew Samuel. Mimi ni mwenyekiti wa Mara Forum. Mara Forum ni umoja wa hiari wa wanamara ambao tunaishi nje ya mkoa wetu, lakini tukiwa na lengo la kusaidiana kijamii na kiuchumi. Leo tumejumuika hapa kusherehekea mwanzo wa mwaka mpya wa 2022, na tumekuwa hapa ni familia ya wanachama 71, na leo tumekuwa hapa na wenzetu bado wanakuja kujumuika nasi katika kufurahia undugu wetu ambao ndio mtaji wetu, ndio slogan yetu kubwa ya umoja ambayo inaitwa undugu wetu ni mtaji wetu. Hii inatuweka pamoja kwa nia njema ya kukaa pamoja na kusaidiana kwa masuala ya kijamii na kiuchumi tulioko hapa, lakini ambao pia wako nje ya mikoa hii. Kuna wenzetu wametoka mikoa mingine, Mwanza, Dodoma na wengine ambao pia ni wakazi wa hapa Dar es Salaam. Siku ya leo ni furaha kwetu, tunajumuika tukiwa na upendo, amani, na kikubwa ni kula na kufurahi na kujumuika na kuangalia tathmini tulipotoka na tunapokwenda. Tunataka kujenga sisi wenyewe kujiwezesha, lakini pia kusaidia jamii nzima ya mkoa wetu wa Mara. Sisi ningependa kukaribisha sana wanamara wote ambao ni watu wazima kuanzia miaka 18 kwa hiari yao kuja kujiunga nasi ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo na kurudisha fadhila kwa kile ambacho tulipata kutoka kwa wazazi wetu ambapo walijitoa kwa ajili ya kuandaa maisha yetu. Pia tunataka kusaidia kiuchumi katika jamii yetu mkoa wa Mara, walioko Dar es Salaam na walioko nje ya Dar es Salaam, hata nje ya nchi pia. Na kwa utaratibu mzima, mtu akishakuwa na hiari yake kujiunga, anauona tu uongozi na kupewa utaratibu mzima wa kuweza kujiunga katika umoja. Uongozi wetu tuna members ambao wana mwenyekiti, mwazini, makamu mwenyekiti, katibu, ambao wao wanapatikana kwa namba zao, na katika miongoni mwetu akimpata mmoja ni rahisi kuweza kupewa utaratibu mzima wa kujiunga.
Mimi naitwa Mary Kiginga, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara na ni nafasi yangu katika umoja huu ni katibu katika umoja wa unaoitwa Mara Forum. Tunasema Mara Forum kwa sababu tuna members wote wanaotoka mkoa wa Mara. Kwa yoyote ambaye ni mzaliwa wa Mara, umoja wetu hauna limit. Tunakukaribisha ujiunge nasi, ambapo hii leo tuko hapa kusherehekea kutimiza mwaka mmoja toka tuanzishe umoja wetu. Mpaka sasa hivi tuko zaidi ya wanachama 70, lakini bado tunapokea members wengine. Na tuna malengo makubwa na huu umoja wetu. Malengo yetu hasa tunayo ya muda mfupi na muda mrefu, lakini zaidi ni kuinuana sisi wenyewe kiuchumi, lakini pia na kuweza kuinua mkoa wetu wa Mara bila kubagua mtu yoyote, kabila lolote, ili mradi wewe ni mzaliwa wa Mara tu unakaribishwa kujiunga na umoja wetu.
Venancia ndio jina langu kamili, lakini tunapenda kuniita Vanessa. Niko Mara Forum. Mimi ni mweka hazina wa Mara Forum. Mara Forum kama ulivyoelezewa ni kitu gani. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kufurahia, kusherekea na kumshukuru Mungu kwa umoja wetu. Tumemaliza mwaka sasa, tuko hapa na tunaendelea kuwa na amani na upendo katika group letu. Mara Forum faida zake ni nyingi sana. Faida ya kwanza ni financial benefits, kwamba tunainuana kiuchumi. Kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe tunapeana biashara. Yaani biashara zetu sisi zinazunguka ndani kwa ndani ya watu wa Mara, kwamba tunapeana biashara wenyewe kwa wenyewe na tutakuwa tunainuana kiuchumi. Lakini pia tukija kwenye social benefits, tunasaidiana wakati wa shida, wakati wa matatizo na wakati wa furaha. Mtu akipata harusi nyumbani kwake tunamsaidia kwa nguvu zetu zote. Ukipata matatizo kama ya msiba tunakusaidia kuanzia mwanzo mpaka unajisikia kweli niko na ndugu zangu tutoka nao sehemu moja.
Jina naitwa Rosie Mwita Marwa. Mimi ni mmoja wa wanachama wa Mara Forum. Kiukweli hili kundi letu la Mara Forum mimi limenisaidia sana. Nilikuwa nauguliwa na mama yangu mzazi ambaye alikuwa amelazwa Regency, baadaye akahamishiwa Muhimbili mpaka mauti alipomkuta. Mara Forum waliweza kunichangia fedha kwa ajili ya matibabu ya mama yangu. Walitamani na walipenda mama yangu apone, ndio maana kwa kila mmoja aliguswa na ugonjwa wa mama yangu na akaamua kutoa fedha. Lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Hawakuishia hapo, walikuwa bega kwa bega na mimi mpaka tulivyompumzisha mamangu mzazi kwenye nyumba yake ya milele. Nasema hichi ni chama kizuri sana. Ndugu wananchi wa Mara, naomba wote tukutane. Karibuni kujiunga kwenye chama hichi. Hiki chama ni kizuri mno, kinasaidia kwa shida na raha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.